أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. الآيات. درس iliyopita tulianza tafsiri ya sura Qaf wa akhadna 5 ayat. Tukasoma tafsiri ya aya 5 zile mwanzo wa hii sura. Kwenye hizo aya Allah subhanahu wa ta'ala aliapa na sidqi ya risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma kaelezea kufra al-mushrikin wa inadahum fi takdhibihim lirrasul, walivyo mkataa na kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam na dawa yake, na wakadai kwamba hilo ni jambo la ajabu. Wameshangazwa kuletewa mtume anayetokamana na jinsi yao. Hilo limewashangaza. Washangazwa kwamba anjaahum mundhirun minhum. Sasa atakaletwa mtume kwenye jinsi gani? Al-aks yani tamaman. Hili ni jambo halishangazi. Kama mtume angetoka kwenye jinsi ya malaika hapo tungeshangaa. Lakini huo sikushangaa, hukuwa ni inadi ya kutaka kupinga sidq ya risala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma dhakar Allah subhanahu wa ta'ala anil ma'ad, na kwamba baada ya kufa wao watarudishwa tena na kisha kufufuliwa. Ina maana ni masuala na kujibu, ni kuulizwa na kujibu. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala baada kutuelezea takdhibi ya hawa umma, sasa yuwawaita, yani wao hawangefikia kwenye kumkadhibisha mtume lao wangekuwa wanayejua haya na wangetazama haya. Lao wangetazama mbingu zilivyoumbwa na makhluqatullah kwa moyo hadhir na kwa tajarrud, sio taasub, tajarrud, basi wangekwenda kuelewa haki iko wapi. Lakini madamu walitazama kwa macho ya hawa wa taassub lilaba, hawakuongokea kwenye haki. Asema subhanahu wa ta'ala, afalam yanzuru ila as-samaa, afalam yanzuru ila as-samaa, hawatazami, kwani hawatazami mbingu? Hadha istifham taajjubi, ni mshangao mkubwa. Yani kitu ambacho kwamba lao wangefanya ingewasaidia kufahamu risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukweli wake, lakini hawakufanya. Sasa Allah yuwawaita kwenye hilo jambo, awaambia afalam yanzuru ila samai fawqahum, hawatazami zile mbingu zilizoko juu yao.
Kaifa banainaha, vipi nimeziumba? Hebu kaa, as-samawat, as-samaa hina qubba ala al-ardh wa saqf alaiha, na imesimama wala haikushikwa na nguzo hata moja, ambao al-asl kitu chochote kilichoko juu kimekufinika lazima kiwe chini kimeshikwa na nguzo, lazima. Hiyo ndio kitu mwanadamu anaelewa. Alaysa kadhalik? Hii sakafu hapa juu ya msikiti, hii sakafu kama zikutoa hizi nguzo ingesimama? Hata ukifinikwa na mti juu lazima kuna shina chini imeshika ule mti. Wewe chunguza, chochote kilichokufunika juu lazima kina asli chini imeshikilia. Haya sasa mbingu, jiulize, mbingu imefinika ardhi yote, al-kura al-ardhiyya, biduni umud wala wahid, hata nguzo moja ya kuishika. Jiulize swali, kefa na haianguki? Ameishikilia Allah Subhanahu wa Ta'ala hivyo hivyo, wala haianguki, wala kuna siku imepasuka wala imehitaji kukarabatiwa wala chochote. Hiyo moja. Jambo la pili, kutazama mbingu, kuinua macho kutazama mbingu ni kibarua kirefu kiasi gani? Yani tasawwar, uambie wewe upande mnyama usafiri uende huko ukatafute hujja, utafute ilmu, utafute hujja kuthibitisha Allah kwamba yuko Allah. Yote haya hakuna. Ukifanya hivi tu bas خلاص ushajua. Allah akbar. Angalia usahali wa ilmu hii. Afalam yanzuru, kuangalia juu dakika ngapi? Bas. Afalam yanzuru ni kitu sahali, na ndio maana hadha istifham taajjub, taajjub bila shaka. Kwa nini hawafanyi tu hivyo wakaangalia wakaelewa kwamba kuna aliumba? Hata si ilmu kwamba atakufikiria uende ufanye bahth utatabba. Ukifanya tu hivi tu, subhana, waona adhamat Allah subhanahu wa ta'ala, waona utukufu wa Allah na nguvu zake. Kwa hivyo hakuna samaa yoyote mabniya au makhluqa la budda laha min umud, kuna nguzo nashikilia, isipokuwa zile samaa ambayo kwamba ni mbingu. Allah subhanahu wa ta'ala banaha biduni amad, hata moja. Tayari hiyo tu ukiangalia sema utatambua na utaelewa ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na utafahamu kwamba yuko aliyeumba hii ulimwengu. Afalam yanzuru ila as-samaa fawqahum, ila as-samaa'i fawqahum kaifa banainaha, tazama ili ujue namna gani Allah alivyoziumba. Angalia hali ya mbingu, haina rangi ya blue, haina nguzo, murtafi' ulu ajib, wala yaqa ala al-ardh, wala yaqa ala wala hayakuna siku moja liangukia watu. Man اللي amsakaha? Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala. Tena si tu wasema wazayyanaha, baada ile mbingu kuiumba nikaipamba min almanadhir alajiba, almanadhir alshawaqa, yani pako kitazama manyota nyingine yamemetuka, nyingine inatoa rangi rangi kadhaa, nyingine inadhihiri usiku, zingine mchana. Tanawu ajib wa sunu ajib min Allah. Mpaka ukitazama hivi washangaa, ma ajmala as-sama, ma ajmala as-sama, ni mzuri kiasi gani imerembeshwa na Allah sana, na kila aina ya nyota za kung'ara sana. Ukitazama juu utaona nyota tofauti tofauti, kubwa, ndogo, zingine za ng'ara sana, zingine za ng'ara zawaka kwa kufifia, zingine zawaka zikipepesa hivi. Allah akbar. Zingine za rangi tofauti tofauti. Mpaka leo hii watu wakitaka kufanya naksh, kuchonga majumba yao na kurembesha, wanagiza slub za nyota, tahi tahi tahi. Hadha kulluha min Min iqtibas min sun'i Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo as-samaa zina, zayyanaha Allah subhanahu wa ta'ala bizina. Inna zayyana as-samaa ad-dunya bizinatin al-kawakib, bizinatin al-kawakib, in hadhi al-kawkab zina ya mbingu. Sasa lao hawa watatafakari, wakainua macho tu wakaangalia juu ilivyoumbwa na ilivyopambwa, watakuja kuona ma laha min furuj. Hiyo ndo natija wataona. Tazama utafute aibu mpaka uchoki, mato yatarudi bila, yatakosa aibu, yatakosa kasoro. Ndio maana Allah sema nini? Yanqalib ilayka albasar khasi'an au hasir, yani kalilan. Utatafuta aibu mpaka uchoki, kisha utarudisha macho, hutopata aibu kwenye sunna Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah sema baada ya kutazama ilivyojengwa na utazame ilivyorembeshwa ile mbingu na utazame, utapata natija gani? Ma laha min furuj, yani ma laha min shuquq, hautopata nyufa wala mipasuko. Hakuna siku utainua macho angalie juu uone aibu, hauwezi abadan. Hakuna ufa, hakuna mipasuko, hakuna matundu yaliyotoboka, hakuna lolote. Lakini sakafu zetu mara utaona utiwa lami uvuja, mara utaona rangi mzee kubambuka utiwa tena. Mbingu wewe uliona yake pako rangi wala nini? Thabit خلاص. هذا اتقان صنع الله سبحانه وتعالى. Na kuonesha anna صنع البشر ضعيف يحتاج إلى ترميمات. Kwa hivyo kutazama mbingu ni hiyo, yataka sisi saa nyingine kaa, hebu tazama makhluqat Allah subhanahu wa ta'ala, لأنها تدلك على خالقها وبارئها. واضح؟ انظر ما فيه، كيف خلق الله هذا السماء، الأرض، الجبال، تستفيد وتزداد إيمان، وتزداد إيمان. ما لها من فروج، يعني ما لها من شقوق، hautopata aibu ya ufa wala kupasuka wala kutoboka ile mbingu. Kila siku utaiona thabit kama hii. طيب، ثم قال تعالى الآن يعدد هذا النعمة لعباد من مخلوقاته. قال والأرض مددناها، والأرض مددناها، na ardhi nilinyosha, maddaha yani basataha, basataha. الأرض كان كتلة واحدة، خلق كتلة واحدة ثم طحاها الله سبحانه وبسطها ودحاها، يعني بسطها ومدها. Ardhi akainyosha, akaifanya kiwambo, waweza kutembea, tuweza kujenga mabarabara, tuweza kulima, tuweza kujenga majumba tukaketi. Waonaje ardhi ingelikuwa ni bonde moja, ardhi nzima mwamba mtupu, kifanya nini? Aweza Allah subhanahu wa ta'ala mara moja lahdha kageuza ardhi yote mawe matupu, mwamba mtupu. Kif yaishi albashar? Abadan. Lakini kuna ardhi akaeka sehemu, kaeka majabali, kisha akainyorosha ardhi kwa masalih ya ibad, wapate kutembea, wapate kusafiri, wapate kukata mabarabara, wapate kujenga, wapate kulima, kutoa chakula wa ghairi dhalik. Kullu hadha, haya mambo yamekuja baada maddi al-ardh wa bastiha, baada ya kunyoshwa na kutayarishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ili akaidhalilisha ile ardhi ili mwanadamu aweze kutumia kwa kujinufaisha. Hadha kullu min tadhlilillah subhanahu wa ta'ala. Wa alqaina fiha rawasi, na nikaingiza kwenye ardhi majabali kama rawasi, kama nguzo za kuishika, kama nguzo, kama nanga ya kushikilia. Yale majabali sijui, lakini nimesikia, kama ni kweli si kweli, wenye taaluma hizo wanajua zaidi. Nimesikia kwamba ule urefu wa jabali ulio juu ndio hivyo hivyo imekwenda chini, vama kule na mizi, urefu ule ule ulioko juu au ziada.
Ukiliona jabali limetokeza juu refu, ujue kule chini limekwenda chini sana. Hatta yuthabbit al-ardh. Ardhi isiumbe yumbe kwa upepo mkali, kwa haraka zingine. Ndio hikma yale majabali as-samma, as-salba, al-'idham, ishikilia ardhi isiyumbe yumbe na isitetemeke ikaharibu maisha ya wale wanaoishi pale ndani. Kwa hivyo akasema wal arda madadnaha wa alqaina fiha rawasi, yani jibal. Rawasi yani jibal, tarsu al-ard, tarsu al-ard, nashikilia ile ardhi isitetemeke, nashikilia ile ardhi isitetemeke, kwa sababu lau ardhi itatetemeka tia hasara kubwa sana, taua watu, taharibu majengo, taharibu kila kitu. Famin hikmati Allah an khalaqa alaha jibal tuthabbit hadha al-ard, inaishikilia hii ardhi sitetemeke. Thumma baada dhalik, tazama ardhi imedhalilishwa ikanyoroshwa, kisha ikaumbwa majabali kuishika, kisha ikatayarishwa ardhi yake kwa ukulima. Yote hayo nini? Hatta yantafi'a biha al-insan, hatta yantafi'a biha al-insan. Ardhi ikinyoshwa kuna masalih mingi tupata, utanufaika nayo ile ardhi, utalima, utoe chakula, utajenga nyumba maskani ukae, utachimbua kisima utoe maji. Sikidhari unaje mwamba mtupu utachimbua kisima vipi? انظر حكمة الله، بسط الأرض ومدها حتى يستفيد الإنسان منه. Ama yaona haya mambo yamejiendea yamepatikana hivi? Abadan, haya yametayarishwa. Wa ila kila mtu angechimbua chini na hakuna maji, hakuna maji, كيف يكون الحال؟ لكن الله سبحانه وتعالى لما أنزل الماء في السماء خزنها في الأرض، akaumba anhar kule chini ya maji, watu wanavuta wakitumia, na ameweka kama khazina kwenye ardhi. Malaini ya litarat, hata tujui malitara ngapi, Malainat. Allah akbar. Wa kullu ahad yahfir bi'r, anavuta maji, kullu ahad yahfir bi'r, anapata maji. Kwa hivyo haya mambo usichukulie ati ni sudfa yamekutwa tu hivi, yamepatikana tu, au usichukulie kama haya mambo ni tabia yanaenda ndo maumbile. La, fi khaliquha wa bariha wa mudabbirha, yamepangwa bwana. Haya aliyopanga ni Allah. Ma تقدر ولا تحفر هنا تحفر هنا ما في ماء. واضح؟ Kwa hivyo hizi ayat yudhakkiru al-insan ويجعله يتواضع, inamfanya yani hafai kuvaa pembe mwanadamu, anakuwa mtawadhi kwa sababu kila kitu min inda Allah, ma min indik. طيب, baada ya kunyoshwa ardhi hivyo, qala wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij. Wa ambatna fiha, nikameza. Allah sema nikameza kwenye hiyo ardhi, min kulli zawjin, yani min kulli naw'in, kila aina ya mimea Allah alimeza kwenye hii ardhi. Min kulli zawjin, yani min kulli naw'in. Wazi? Ya aina ya matunda, jinsi ya kike, jinsi ya kiume, miti ya kike, miti ya anwa, hayawani wa kike, hayawani wa hakadha. Wazi? Lidhalika fi aya ukhra qala wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Ameumba anwa, yani naui hii na naui hii. Kuna tunda hili, tunda tamu, tunda utungu, tunda rangi hivi, rangi, anwa wa azwaj wa ashkal. Yote hayo yametoka kwenye nini? Yametoka kwenye ardhi moja. Unzuru kaifa manna Allah ala ibad. Angalia hata uslubu ilitumika. Ilitumika uslubu gani? Qala wa ambatna fiha. Allah kategemeza kitendo cha kupanda nchake, yeye ndo mfanya. Na ukiangalia kwenye sura ni mkulima ndio aliyopanda. Nani alikwenda kuweka mbegu chini akafukua akapanda? Ni mkulima, si mkulima? Ni mkulima. Lakini mbona Allah sema wa ambatna, na nikapanda? Yeye ndo alopanda, akameza subhanahu wa ta'ala kwenye ardhi akaweka mimea tena, min kulli zawj, min kulli naw, min kulli jins.
Ashkal wa anwa' wa azwaj ya matunda kila aina. Kila aina. Tena akayasifu kwa sifa gani matunda hayo? Bahij. Yani hasanul manzar. Ukiyatazama mate ya kutoka. Ushaona tunda likiwa mtini pale limetoshea, lina kama poda poda ile, mate ya kutoka kono kono ukiliangalia, embe ukiliangalia ile una mate ya kutoka, bahij yabhajuk wa yastajzibuk, inakuvuta walitaka tukulila. Allah akbar. هذا المنظر اللي خلقه الله سبحانه وتعالى. Aliyepanda alhaqiqi, almumbit alhaqiqi huwa Allah. Kwa nini? Kwa sababu wewe ile mbegu au ule mte wa mti utakwenda kuchumbua shimo uiweke, tuende zako. Wewe ndio umeza. Enda zako kulala hata una habari. Lakini nani analea ile mbegu mpaka yapasuka mte? Nani ule mte anaolea mpaka ukakua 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 ukauhifadhi usiharibike mpaka ukatoa matunda? Ama wewe waona nguvu zako wewe? Ha? Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi anbat, fahuwa al-munbit al-haqiqi wal-khaliq huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yeye ndo alopanda. Fa asnada al-fi'la ilayhi ma'a anna al-mubashir al-ins والمباشر، لكن أسند إليه لماذا؟ لأن الأمر كله له سبحانه، كل الأمور يرجع إليه. Kwa sababu lau si idhini ya Allah huyu mwanadamu hata hangekwenda kupanda, lakini adhina Allah lahu dhalik, thumma ba'da dhalik rabbaha, akaulea ule mti, akaulea akaulea akauhifadhi mpaka ukazaa matunda na wewe ukala ukanufaika. Nani alofanya hayo yote? Kulluha fa'alaha Allah subhanahu wa ta'ala. Yote yaambiwa nani? Kufaru Quraish. Wafikirie nyinyi mwamkataa Mola wenu na haya mambo mwakiri kwamba amewafanyia. Lidhalik, yani maana ya aya ni kwamba ikiwa mkubali rububia ya Allah juu yenu, idhan hadha yastalzim an ta'budu. Ikiwa mkubali rububia ya Allah juu yenu kwamba amewafanyia hivi, amewafanyia hivi, amewaumbia hivi, amewaumbia vile, kama kubali hayo basi ni wajibu sasa mumwabudu yeye peke yake, sio mwingine. Sasa hapa ndo walipoteleza hapa. Hapa ndo walipoteleza. طيب قال تعالى تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. Kwa nini amefanya hivyo? Kwa nini ameumba mbingu bila ya nguzo na ameipamba, na ameisalimisha na aibu na ameinyorosha ardhi na amepanda mimea yote haya amefanya kwa ajili gani? Kwa hikma gani? Mal hikma min dhalik? Qala tabsiratan wa dhikra likulli 'abdin munib. Tabsiratan, ili waja waone, yabsuruna, waone adhamat Allah wa qudrat Allah wa quwwat Allah subhanahu wa ta'ala ala khalqi, ili waja waone kabisa ukubwa na adhama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hikma ya pili qala wa dhikra, na ni mauidha na ni ukumbusho. Yani saa nyingine Allah yuamtambulisha mja wake neema kadha mpaka subhanallah yastahi al-abd aslan, yastahi min Allah, hawezi hata kumuasi, yuona haya, ana indi kadha, Allah amenipa kadha, amenipa kadha, amenipa. Fa idha tadhakkara hadhihi an-na'im, nyingine hata hazijui, yastahi min isyanillah, lazima ataona haya kumuasi Mola wake. Maana atajiuliza swala, haya yote amenipa yeye, basi hata sioni haya mimi na muasi. Allah akbar. Hii itakuzundusha, itakufanya moyo wako uwe hai. Wewe una afya, wapumua vizuri, wahema vizuri Sheikh, mzima, indaka afya, watembea bwana, warudi, wataharak, waona, wasikia. Yaani ukiangalia neema zimekuzunguka na amekupa kadhaa chakula, amekupa. Thumma ba'da dhalik ati wakaja kurudisha shukrani wamshukuru mwingine. A'udhu billah, hadha wallahi aib wa fadhiha. Utasikia haya hata kumshukuru mwingine, utajua huna budi mpaka kumshukuru yeye subhanahu wa ta'ala. Na kama tabgha ta'tabir, turid ta'tabir, Nenda kaangalia wale ahli almasaib kidogo ambao kwamba Allah aliwaonja kwa neema zake, kuwanyima neema kidogo. Nenda upitie uangalie ahwali zao namna gani. Pana machezo Sheikh. Nenda zile hospitali ama kubwa, hospitali zile za kubwa ambazo kwamba zabeba mji mzima. Ndeni mtu aende angalie. Wallahi kuna wagonjwa wanaenda pale, analia huko kabla hajaenda. Mmoja ni hadithia niambia alienda kule hospitali kule generali. Subhanallah, ahwali zingine yani yeye ni mgonjwa huwa hulia. Asema nikiingia pale ndani ni hadithia aniambia nilimshukuru Allah kumbe mimi ni mzima, ni mzima sana. Yeye amekwenda huku nyumbani ni mgonjwa mahututi, watu wa kwao wampeleka. Asema nilipoona hali ya wagonjwa wallahi nilijiona mimi ni mzima sana, ni mzima, sijafanywa lolote. Wahakadha siku zote ndio Mtume sasa anatuambia nini? La tanzuru ila man fawqakum unzuru ila man dunakum. Ukitaka kujijua una neema, wallahi mwangalie chini yako, mwangalie chini yako kimaisha, utajua manna Allah alayk, manna Allah alayk. Kuna watu Sheikh aweza kukata masafa kutafuta tamala maji na akipata machafu, akipata machafu leo ufungwa mfereji ukifanya na humwaya na maji hadha la mima yalika hadha. Fungua maji pale mtu utawadha mwaya maji takhabari yani aweza kuwa unazungumza na huku maji umaika. Allah akbar. Na kuna watu maji yale wayakatia kilomita kuyatafuta na akipata ya udongo. Hakadha ahwal. Sasa ukitaka kuona minnatullah alayk, unzur mithla hadhihi alahwal, utajua takun kaiban hasiran khasian watastahi kabisa kujaribu tena kutamarrad ala Allah subhanahu wa ta'ala wal mukhalafata li awamiri. To akasema haya mambo ameyafanya Allah, malengo ni tabsira, ametuumbia sisi tutazame, tuone utukufu wake na ukubwa wake fi makhluqati. Hiyo moja. Pili, qala wa dhikra, yani ibra wa idha, tupate mauidha na tuidhike. Lakini mauidha yatamnufaisha nani? Wale nyoyo zao zimekufa hawa, wale nyoyo zao zimekufa, hata mauidha ya nani haiwezi kunufaika. Washapinduka kwish, kama alivyosema Allah Subhanahu wa ta'ala, Famathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath au tatruku yalhath. Mfananishwa yule ambaye kwamba hasikii mauidha wala hanufaiki na mauidha, Allah amempigia kwenye Qur'ani mfano mbaya wa mbwa, tena katika hali yake mbaya, antoa lime nje, yalhath. Mfano wa mtu ambaye kwamba kila kipewa mauidha hasikii ni mfano wa mbwa aliyotoa limi nje, alitii ndani. Mfano wake ni sawa, idha hamalta alayhi shay yuko vile, ukimwacha intatruku yalhath مثل الكلب والعياذ بالله. Anatazama makhluqat Allah, عظمة الله، السماوات والأرض، وما ينتفع شيء وما يتعظ وما يتوب إلى الله وما يعتبر. Huyu ni mfano wa mbwa hasikii hata kama nini, kwisha. Ma yantafi bil mawa'idh. Na hii sifa ya mbaya ambaye kwamba mauidha hayamshutui. Hii ujua wewe moyo wako tayari ni mgonjwa, haraka nenda kajitibu. Ukiona wasikia mauidha alafu hata ushtuki, wallahi hii ni alama mbaya sana. Haraka tafuta matibabu, huo moyo wafa tena au umezie kufa yote hujui. Tabsiratan wa dhikra, manfa mauidha yamnufaisha nani? Likulli abdin munib, yani awab rajaa lillah, awabun rajaa ndio munib. Yamnufaisha mauidha kila mja aliyemwingi wa kutubia na kurudi nyuma. Kila kiteleza yastaghfir wa yarji, kila kiteleza yastaghfir wa yarji. Na ndio maana masala ya tauba Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha kwanza waumini kabla wasoko waumini. Bada bihim wa khataba ahli al-iman an yatubu ila Allah. فكيف أهل الفجور والكفر؟ Ikiwa ahli al-iman watakana yatubu, ya ayuha alladhina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha. Alladhina amanu hawa Watubu ila Allah jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Fakhassaha al-iman bidhalik. واضح. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. تذكروا yani itta'adhu waraja'u watabu ila Allah, wakifanya makosa sio kuendelea tu, kuendelea tu, la. Hii ni sifa ya mtu muovu. Fil ghalib mtu kama huyo kad yukhtam bihi bisu wal iyad billah, aweza kupata suul khatima akawa mwenye kuangamia wal iyad. Kwa sababu gani? Hajizoeshi kutubia kwa Allah. Thumma qala ta'ala, baada kumaliza kuhusu mbingu anaelezea uhai sasa, masala ya uhai wa binadamu. Uhai, tupata uhai. Asema wanazzalna minas samai ma'an mubaraka, wanazzalna minas samaa ma'an mubaraka. Allah subhanahu wa ta'ala tuambia kwenye hii aya ameteremsha kutoka kwenye mbingu, kutoka kwenye mawingu, si mbingu, mawingu. As-samaa huna as-sahab, mawingu. Asema Allah subhanahu wa ta'ala nimeteremsha kutokamana na mawingu ma'an, maji, mubaraka, yani kathira alkhair wan naf', maji yaliyobeba khairi nyingi na manufaa mingi kwa binadamu. Wanadamu wanufaika pakubwa na wanapata khairi nyingi kutokana na hayo maji ya mvua. Hayawani wanufaika, wanadamu wanufaika, miti yanufaika, ardhi yanufaika. Allah. Wa hadha min barakati al-matar, na hiyo ndo baraka ya mvua, na hiyo ndo baraka ya mvua. Fanazzalna minas samai ma'an mubaraka ay nafi'an kathira alkhair, maji ambayo kwamba yana manufaa na yana khairi nyingi, na ni katika khairi zake na manufaa yake. Faambatna bihi janna, hiyo katika khairi haya maji na manufaa yake nikameza kupitia hayo maji. Allah sema akameza kupitia hayo maji jannat, mashamba ya matunda tofauti tofauti. Allah akbar. Angalia maji mamoja tu, maji mamoja inashuka kwenye ardhi, inapiga kwenye miti sawa sawa, na kila mti wavuta maji yale yale mamoja, lakini mti huu unatoa tunda hili, mti huu unatoa tunda hili, mti huu unatoa tunda hili, mti huu tamu yake ni hii, tamu yake tamu tofauti, matunda tofauti, na maji mamoja. Mukhtalifan alwanu tamaman wa mukhtalifa at-tam', tamu tofauti, rangi tofauti, kila shay, harufu tofauti, na maji moja, maji tu moja. Fakhalaqa minha shatta al-anwa' min hadha al-ma', tofauti tofauti na anwa'. هذا كلها من بركة هذا المطر. لذلك جاء من السنة حديث أنس وغيره أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا رأى المطر حسر عن رأسه قليلا. Akiona mvua yaanza ile ya mwanzo mwanzo, alikuwa mtume akitoa imama kimpiga kwa kichwa kidogo, kisha na anaondoka. Lakini ile mvua ya kwanza anafanya bidii kuisibu, maana ni baraka, ni baraka. Anavua kilemba, anatoa, anaweka kichwa, inampiga kidogo, alafu anarudisha baadaye. Si ile ya kumwagesha kabisa, kiasi, hatta yusiba min hadhihi albaraka. Fasalahu as-sahaba, masahaba wakamuuliza kwa nini, mbona unafanya hivyo? Faqala alayhi salatu wasalam, innahu hadithu ahdin bi rabbih, innahu hadithu ahdin bi rabbih. Hii mvua yaanza kutoka kwa Mola wake, yashuka, sasa nitakuisibu ile baraka yake. وهذا كلها يدل على أن المطر مبارك، ماء مبارك، ماء مبارك بلا شك. طيب، سؤال، ikiwa ni ma'un mubarak yantafi'u biha an-nas, bihi an-nas, limadha ahyanan qad yaqtul an-nas, yaqtul an-nas wa yaqtul al-mawashi? Sasa ile mvua ya kufurika ya kuua watu na Kuua hayawani kwa mfano, au kuangamiza makulima kwa maji mengi. Hal hadha al-matar manzu'un lilbaraka wala mubarak? Au tuseme sasa mvua hii nuzi albaraka, imeondosha baraka. Wal aya amma, al aya amma قال min as-samai ma'an mubarak. Qila, katika jawabu, lam yakhruj al-ma' an barakatihi, lam yakhruj, lakini tu inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, biqadar, kipimo. Kwa hivyo yale maji si kwamba hayana tena baraka, lakini maji yale yalikuwa yamekusudiwa kuua watu fulani, idadi fulani, na yamekusudiwa maji yale kuangamiza makulima kiasi fulani na kuua hayawani kiasi. Hadha qaddarahu Allah, la yani kwamba sasa manzu' albaraka. Hadha binisbati lilinsan, wewe ukitazama utaitazama kama hasara kwako, wala si baraka. Wal umur nisbi, wal umur nisbi. لكن بعد yale mafuriko قد يأتي مصالح كثيرة بعد ذلك، بعد هذا الشر اللي تراه أنت، فيحصل خير وبركة وغير ذلك. Kwa hivyo kuzidi kwa maji kwenye macho yetu sio kuzidi kwenye kipimo cha Allah. Kwenye kipimo cha Allah hakujazidi, hakujapungua. Anzala biqadar, biqadar. Lakini kipimo hiki kilikuwa kimekusudiwa kwenda kufanya maafa yale, ibtilaan linnas, kumpa mtihani mwanadamu kidogo. Akaletewa mvua nyingi safari ikamdhuru. Leo umezoea siku zote makulima msimu wa mvua upata mvua ya starehe ya raha, walima, wauza, wapata mapesa. Mwaka huu Allah akakuonda akasema ngoja, wacha nilete maji sasa ya kufinika kumaliza mashamba. Utakasirika, upige kelele. Na miaka yote umpata mvua nzuri kwa kipimo, ukalima, ukauza, ukavuno na ukapata. Lakini ukionjwa tu mwaka mmoja waanza kutusi mvua sasa, haina maana tena kwako. La yajuz hadha. Hadha ibtila min Allah. Na ni kipimo kimelengwa ili kukutahini wewe usizoee kupata tu, kuna na hali zingine yani. Faambatna fiha jannatin, nikameza nikapanda kupitia ile maji ya mvua mashamba mbali mbali, mashamba ya mitende, mashamba ya miembe, mashamba ya kila shay. Wa habba alhasid, wa habba alhasid, na mbegu na miti ambayo kwamba yazaa mbegu ambazo zavunwa, ni miti ya kuvunwa, ni miti ya kuvunwa. Qila الحصيد hapa fi babi fa'il, والمراد بالحصيد هو القمح والشعير، وهذا اختيار ابن جرير الطبري. سمى الحصيد hapa ni ngano, حب الحصيد ni ngano rai yake. Lakini ulama wengi hapa sema la, hasid hapa ni fa'il bimaana maf'ul mahsud, fayadkhul kullu shay, kila kinachovunwa kitaingia, si ngano tu. Fakullu habbin mahsud dakhil. Kwa hiyo itaingia ngano, itaingia kunde, itaingia pojo, itaingia mtama, itaingia mahindi, itaingia fivi wa ghairi dhalik. واضح. Kwa hivyo almuradu بالحصيد yani fa'il huna bimaana maf'ul, si bimaana fa'il. Ikiwa bimaana fa'il tabakuwa sawa, lakini huna hatta ya'umma almas'ala ulama sema fa'il yani hasid huna bimaana mahsud. Kwa hivyo kila mmea ambao kwamba wavunwa ukatoa matunda ni hasid, yani mahsud. Kwa hivyo mvua imemeza aina mbalimbali ya mimea ya matunda na mengine yanavunwa yakitolewa mbegu, na ni nyingi zinazovunwa kutolewa mbegu. Kwa hivyo itakuwa takdiri ya kalam, yani hii hasid hapa ni sifa limausufin mahdhuf, yani ni sifa limausuf, mausuf mwenyewe amefichwa. Yani takdir الكلام nje ya Qur'ani tasema hivi habba zar'in hasid, habba kulli zar'in hasid, فالموصوف هو الزرع حذف وجعل صفة وأقيم صفة مقامه. كلغة نسمى إقامة الصفة مقام الموصوف، أقيم الصفة مقام الموصوف، يعني atapeza Allah subhanahu wa ta'ala ameza kupitia mvua Kila mmea wa mbegu mbegu, sio ngano tu, kila zar' mahsud, kila mmea wa mbegu mbegu ambao unatoa mbegu itaingia hapo. Na kam min alnabat, mimea mingapi na mbegu mbegu sisi twala? Kathira. Hii ni kuonesha bara'at qudratillah subhanahu wa ta'ala. Kisha akataja, manake kwanza huku nyuma alisema, alitaja umum kijumla, ijmal. Sasa yufassil. Alitaja kijumla vipi? Akasema wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij. Hakusema mimea yenyewe ni mmea gani, ni mmea gani, ni mmea gani. Sasa ameanza kufasil, habba alhasid, kuna mtende. Hii ni tafsil lima ujmala kwenye aya ya nyuma, ni bayana ile aya ya nyuma kwamba ambatna fiha min kulli zawj. Ma hiya hadhihi az-zuru'? An-nakhil, حب الحصيد وغير ذلك. قال والنخل باسقات، والنخل باسقات لها طلع نضيد. Akataja mtende kwa jina kwa sababu ndiyo mmea wenye manufaa sana kwa mwanadamu. Ni chakula, ni nguzo ya kujengea, yale matando yake na mataga yake ni usakifiwa majumba, waweza kusuka vyombo, vikapu na nini. Ndani ya ule mtende ukitoa kuna jumara lile, tolewa ndani shana likaliwa chakula, tende zenyewe. Yani mathalul mu'min kan nakhla kama fi alhadith, mu'min yuntafa bi kulli shay, akizungumza, akitembea, akisubiana naye tantafa bi mithla an-nakhla. Mtende ulama sema hakuna kitu hata kimoja kwenye mti wa mtende cha tupwa, kila kitu kina faida, kila kitu cha mtende hakitupwi, mpaka zile mataga yake ni mia, usuku wa vikapu, usuku wa bisati zamani zile khus al-khus hadhi sukwa sujada, usakifiwa majumba. Kwa hivyo ni mti hautupwi kila kitu, kila kitu chake chatumika. Na tende utakula, tende utakula, na utafanya hivi pale katikati, utoe ile jumara ule leshana na chakula, ule ni moyo wa ule mti, nyeupe tamu kabisa. Yakuluna hadha. Ala kulli hal, hizo katika faida za mtende. Wanakhla basiqat. Albusuq huwa alirtifa'. Busuq ni kuinuka juu kitu chetu, basaka yani irtifa, kuwa juu. Sasa hiyo mvua ikatoa mitende iliyonyoroka juu kabisa. Mtende ni mti mrefu, mitende ni miti mirefu, na subhanahu ni mti wa ajabu, hauangushwi na upepo, chini pia umeshika sasa. Lidhalika ulama sema ile aya مثل كلمة طيبة، ايش قال؟ قال كشجرة طيبة، قال النخلة. الشجرة الطيبة hapa ni mtende. Kwa nini? Kwa sababu ndo mti pekee unashika sana mashina yake. Upepo hata ukavuma vipi utaona mtende umeziwia, hauanguki kama mnazi. Sasa wasema ulama, shabbaha Allah thubut almu'min fi al-iman kathubuti an-nakhla fi al-ard. Vile mu'min anavyothubutu kwenye imani yake hayumbi yumbi kama mtende. Kashajaratin tayyibatin asluha thabit wa far'uha fi as-sama, yani fi al-ulu, juu. Ndio hiyo basiqat, mtende utaona mrefu umekwenda kule juu na chini umekita sasa, hauanguki. Huu ndo mti wa mtende na miza yake, una miza. Wanakhla basiqatin, na hiyo mvua na hayo maji yakazalisha mitende iliyoinuka juu na imethibiti chini. Laha tal'un nadhid, hiyo mitende inatoa tala. Tala ni lile tando la kwanza kutepuza pale juu, tagaa la kwanza huitwa tala, kitu cha kwanza kuchomoza kule juu ya mtende kabla ya matunda. Kwanza utaona kutoka lile kama tepele hivi, alafu kwa hapa ikatoka mkungu. Sasa hadha usamma tala. Kwa Kiswahili mimi hata sijui naita nini. Sisi yale ya mnazi, mnazi pia unao, huyaita matepe, ile tepe la mnazi likitoka huko hapa katikati kutoka matunda ya nazi, alafu huwa liko gumu, huitwa tala.
Sasa kitu kama hii ya mnazi huko visiwani inaitwa matepe, tepe la mnazi. Ulikikatwa tena gumu la teleza. Sasa ile huitwa tala. Yachomoza mwanzo hilo, alafu ndo matunda yake yanatoka baadaye. Sasa hii mitende imechomoza mite yake juu, tala zake zimechomoza sawa, alafu sifa yake ni hiyo. Nadhid, bimaana yani mamdud, yani murattab, yamepangika mikungu, kungu hapa mkungu hapa na tende zingine na zingine, yani limejaa, imezaa mpaka hakuna nafasi. Nadhid yani mamdud. Wa maana al-mamdud yani al-murattab al-mutarakib, tende zimepandana pandana alafu hakuna mwanya, mshikana kabisa, zimezana kwa wingi. Ndio maana mamdud yani murattab mutarakib ba'dha fi ba'd, zimepandana pandana kwa wingi wa kuzaa zile tende na wingi wa kuvuna matunda. Wa hadha kulluha min barakati ma'il matar, ni ile baraka Allah aliyoiumba kwenye haya maji ya mvua. Hiyo ndo maana tal'un nadhib. Kwa hivyo mtende umekwenda juu na matunda yake yakizaliwa yakianza kuchomoza yamekazana, hakuna nafasi, imejaa mkungu mzima. Tena mamdud yani murattab, yani zimepangika vizuri, hakuna mwanya, kuonesha wingi wa ile matunda yalivyochomoza. Tayeb, yote hayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyafanya kwa maslaha ya nani? Yeye hanufaiki na hizi vitu vyote. Amemuumbia tu mwanadamu. Allah akbar. Amekuumbia, ametuumbia sisi tu. Allah ametuumbia sisi ma fil ardi jami'an, tutumie maslaha yetu. Wala yeye hana haja ya chochote subhanahu wa ta'ala, lakini ampa mja wake masalih yake na hukuku zake, kwa sababu ni katika haki ya mja apewe na Mola wake nini? Kuishi na kula riziki. Na ndio maana Allah hajahukumu la riziki amelitoa mwenyewe, hakumatia mtu. Yeye ndo anatoa riziki, kwa sababu min huquqi rububiyyatihi ala khalqi an yarzuqahum hatta yaishu, mpaka waishi. Na wewe sasa Allah ametekeleza haki zako, wewe amekutekelezea Mola wako haki zako zote ashakupa. Amekuumba ulikuwa huko, hiyo ni haki kubwa. Katika haki kubwa Allah alomfanyia mja wake, alimuumba alipokuwa hayuko akamleta. Utalipa fadhila hiyo? Huwezi kulipa. Kule kwamba wewe ulikuwa hauko ukaumbwa ukaletwa, hiyo ni fadhila kubwa, huwezi kumlipa Mola wako. Ihsani kubwa umefanyiwa, kwa sababu ulikuwa wewe lam yakun shay'an madhkura aslan fakhalaqaka Allah. Hiyo tayari nini? Fadhila. Allah subhanahu wa ta'ala amekufadhili. Kam baada dhalik, amekulea, amekupa hivi, ulezi kulelewa wewe, akaingiza huruma kwenye moyo wa ule mama aliyekuzaa ili akuchunge, ukalelewa, ukalelewa kwa mkubwa, akakupa kula, akakupa kunwa, akakupa mavazi, akakupa afya. Alafu yeye amekutaka jambo moja tu basi, umwabudu usimshirikishe. Allah akbar. Na tushindwa. La ilaha illa Allah. La shaka anna hadha a'zamu adh-dhulm. Hakuna dhulma kama hii. Mola wako yeye upande wake amekutekelezea haki zake zote za mja, amempa. Amempa mja kila kitu atakacho, anachohitajia. Amekupa macho ya kuona, Allah amekupa masikio ya kusikia, amekupa mdomo kujieleza uzungumze, amekupa akili, kuweza kupambanua hili zuri, hili baya. Allah akbar. Kisha yeye anakuomba kitu kimoja tu ufanye, usimshirikishe, umwabudu usimshirikishe. Hatuwezi. La shaka hadha min a'zami adh-dhulm. Kwa hivyo ukitekelezewa haki zako na Mola wako, na wewe mtekelezee zake. Kuna haki za Allah ziko juu ya mgongo wetu, ataka tuzitekeleze, nao ni hii sharia na hii dini. Usisahau bwana, wewe kuitisha zako wataka na mbio mwanadamu kulia utasema mimi naomba lakini sipati, Allah hajanipa bwana, naomba tu. Wewe kutetea haki zako mbio mbio, walalamika. Walalamika mbio, mimi sipati, fulani ampata, mimi sipati. Mashaallah. Na wewe watekeleza haki za mwenyewe, wamtakasia ibada, wamwabudu haki ibadati kama alivyokuamrisha, ama muabudu kwa uzushi wako na bid'a zako. Hadha alishkal kwa mwanadamu, hujisahau. Hujisahau. Yote haya Allah ametufanyia malengo nini?
Rizqan lilibad, kwa ajili mwanadamu apate riziki ya kula asife. Angalia riziki ikija kupatikana, kumepitika matayarisho mengi huko nyuma. Kwanza ardhi ameiweka kiwambo, ameinyorosha. Kisha akateremsha maji kutoka juu. Kisha akatupandia si mimea, akatuchungia yakakua yakakua yakakua, mpaka ukenda ukavuna wewe ukala. Alafu baada hayo yote wamshukuru mwingine, sio yule Allah alikupa. Ni maajabu, si maajabu? Bila shaka hadha ajabu Allah, ajabu Allah. Wewe yona riziki iko tayari kwenye mkono wako, wala basi yalla yalla, yule ambaye hajambo ni yule alokumbuka ngaa kusema tahiyo bismillah, kama amekumbuka huko katika kidogo hajambo ngaa, basi ile bismillah pia nafikiri hakuna. Hauoni haya? Watamatta bi ni'amillah, bas hata bi dhikr ismillah hatuwezi kufanya. Ashaka na hadha dhaf albashari. Na hii ndo ghafla mbaya, wallahi hakuna ghafla mbaya kama hii, kuja kuzingirwa na neema za Allah na wewe hujitambui. Hii ni ghafla mbaya kabisa. Ya laita ghafla nyingine sio hii. Utakuta sisi tuogelea kwenye neema za Allah mbali mbali ambazo hata tuzijui zingine. Thumma la nantabila, hata hatuko yani kama tuko kwenye neema za Allah. Bali naweza kuona kama mmenyimwa kama mimi. Subhanallah. Ajib Allah. Rizqan lilibad. Yote hayo Allah ametufanyia, ametuumbia hizo ili sisi tule kama riziki, tunufaike, tupate kumwabudu yeye. Kwa hivyo hii ni dalili tosha aya kuonesha riziki anayetoa nani? Allah, si mwanadamu. Mwanadamu aweza kukunyima kazi, akakufuta kazi, lakini hawezi kukunyima kula hata siku moja, hawezi. Hawezi. Utakula kupitia njia zingine alikuumbia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mu'min sawa sawa hababaishwi na vitisho vya kiumbe, takufanya hivi, takufanya hivi, taona nitakunyima. Wewe muangalia tu hivi. Tena waweza kumwambia ba, kama waweza kuninyima hebu ninyime. Ninyime kama waweza. Man al-mu'ti? Wallah. Man al-mani' اللي yamna? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa babaiko la nini? Sisi sijui hata tuna nini. Akimwona mwanadamu mbele yake mtu huyayuka. Lisha ataninyima huyu? Au atani ليش هذا؟ والله هذا ضعف التوحيد وضعف الإيمان وضعف التوكل على الله. لكن المتوكل على الله المعتمد على الله ما kila kitu anakiona kidogo mbele ya Allah sana abadan. Takufanya hivi mambo fanya, nitakuonesha kama utakula tena, mambo ya Allah unionyeshe kama sile. Allah subhanahu wa ta'ala al-Razzaq al-Matin al-Qawi subhanahu. Kwa hivyo hii ni ibra. Riziki bwana utafutwa kwa Allah. Fabtaghu inda Allah ar-rizqa wa'buduhu. Fabtaghu inda Allah ar-rizq, tafteni riziki kwa Allah, si kwa viumbe. البشر سبب من الأسباب، لكن haina maana huwa Allah اللي haina maana kwamba huwa البشر اللي razaqak. Alladhi razaqaka huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nitawapa mfano mdogo kama lahdha, nyie mjasikia watu wengine afanya kazi shirika kubwa au afanya kazi benki ama sharikati hizi kubwa. Taona mtu pengine ameajiri wafanyikazi maelfu wafanya kazi kwenye ile kampuni au kwenye bunuki hizi. Mara mtasikia papa mshahara mkatika mwezi wa kwanza zia, inshallah mwezi ujao subirini, piga mwezi wa pili kinya kidogo, mara kampuni kidogo imefilisika, kidogo biashara inakwenda chini, mambo yamezorota, au benki imefilisika, watu wadai mishahara yao. Umesikia hayo? Sasa kama ile kazi ndo riski kwako, ile kazi sasa utakuwa ina maana wameruzukiwa siku hiyo kwa ufahamu wako. Ikiwa wale ndo riziki, wazi, kama kazi ndo riziki, mbona mishahara hakuna na kazi unayowafanya na pato umekosa? Kwa sababu aliyetoa sasa amekunyimia pale. Yule anayetoa si ile kazi inayotoa, anayetoa ni Allah. Sasa kazi utafanya na mshahara hakuna, mwenyewe amekunyima. Aliyekunyima nani? Si tajiri, ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Ibtilaa lak, yabtalika Allah, hata umuelewe kweli anayetoa ni yeye, si binadamu. Maana binadamu tumfanyia, mbona hatupati? Kwa hivyo hadhi amthila, mtu asikutishie lolote akusukume kwenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya riziki. Tahadhar, kwa sababu hiyo riziki anayekutishia nayo yeye hakuimiliki, yeye mwenyewe yupewa na Allah. Sasa kwa nini akutishia yeye? Akwambia mpaka ufanye hivi, mpaka ufanye hivi. Na hii ni masuala anapata kwa watu wengi wanaofanya kazi kwenye hukuma za kiserikali, hizi serikali za kitwaghuti wingi. Kila maswali mengi utasikia mtu, sasa mimi ustadhi nisiponyoa ndevu nitafutwa kazi, itakuwa hii itakuwa hii. Wewe kutoka na mwanzo, kwa nini kwenda kuomba kazi ambayo kwamba kazi yenyewe masharti yake ni kunyoa ndevu? Kwa nini kwenda kuiomba kazi hiyo? Wewe mwanzo kwanza ilikuwa hiyo kama Muislamu mzima ukatoka tikatika ukaenda ukaomba kazi, kazi yenyewe katika masharti yake hupati mpaka unyoe ndevu. Ilikuwa hiyo kwenda kufanya hivyo kwanza. Ndio maana sasa wale wakulazimisha sheria zao. Lakini umeona kwenye karatasi bana, katika masharti yetu ni mathalan kunyoa ndevu, mwambie maasalama, utakula kwingine. Kisha baada ya kujitia kule sasa akusumbua sasa. Sasa mfanye labda angalie pengine kuna dharura. Hakuna dharura, hakuna lolote. Hakuna dharura. Dharura ni ugonjwa peke yake. Watakunyolewa hapa kutiwa dawa ama umepasuka utakushonwa, hiyo ni dharura. Hakuna dharura ya kazi, si dharura. Futwa, wacha kazi. Lakini muhimu ni kumridhisha Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini mwanadamu akiguswa kidogo hivi muoga, nitafutwa, nitaulana, nilikwambia utakosa. A'udhu billah. Sijui jamaa tusome tauhidi mpaka lini na tufahamu. Basi wamuuliza ule mtu sasa, wewe unamuuliza swala moja, wewe kwani umeambiwa lazima ukae kazini hapa? Ukitoka hapa utapata pengine hata bora pengine kushinda hapa. Ishfi. Mwachie mwenyewe shughuli yake. Wazi. Na hizi sharikati kubwa kama hukuma, sharikati hukumia au kazi za hukuma, mara nyingi wanakushartiza ibtidaan. Wewe ukisoma ile karatasi waona sharti yao ni kwa nini uliingia sasa? Alafu wasumbua watu kutafutia dharura, ati mtafutie mpenyo aendelee kunyoa kwa sababu hakuna dharura. Hakuna dharura yoyote. Kuna alaka gani baina ya ndevu na uaskari? Kuna alaka gani? Kazi ya askari haifanyiki mpaka mtu atenyoe ndevu. Hawezi kupiga bunduki, hawezi kushika mhalifu mpaka ndevu ziondoke. Jahal mutbiq, eh? Na Muislamu anafanya nini? Pato. Pato. Wallahi hadha batil. Na wengi ndugu zetu walioingia jeshi, walioingia askari, wanatuuliza maswali kama haya. Wanaona ati dharura. Hakuna dharura hiyo, hakuna. Sharia ya Allah ndiyo mwanzo. Hakuna kamanda wala nani. Sharia ya Allah ndio nani? Mwanzo. Huwezi bana andika talaba na mimi siwezi, au usiingie. Ukifanya hivyo ni haramu, utapata madhambi mpaka utakapokuwa kazi. Hakuna cha masala kuna dharura wala dharura ya nani. Riziki imejaa kwenye ardhi. Allah asema famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Hakukwambia kama mahali pamoja ule riziki mahali pamoja, hakukwambia tembea, tafuta huku, tafuta huku, tafuta huku, imefungika kuna kwingine. Huku imefungika riziki, nenda kwingine. Hivyo ndivyo Allah alivyokuambia. Fa idha qudiyatis sala fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, yani min rizqillah. Sasa Allah akwambia tafuta riziki ardhi yote, si mahali pamoja. Wewe ukijifungia mahali pamoja shore yako. Ukifinywa pale ndo utaanza kulia sasa, kadha kadha. Nini yote? Tafuta huku, tafuta huku. Huyu amekuonesha pembe kwamba atakukufanyisha maasi, mwambie la. Sifanye, funga mlango huu, kuna mlango mwingine waendelea. Wahakadha. Hivyo ndivyo tumeambiwa tuishi. Wa ahyayna bihi baldatan maita. Na kupitia hayo maji ya mvua Allah sema nikahuisha ardhi iliyokuwa maiti. Ardhi upigwa na jua kaiona kavu ikapasuka pasuka. Toka nyufa ikapasuka pasuka. Mara fa idha anzalna alaiha alma ihtazzat wa rabat wa anbatat. Kama fi alaya. Kaiona ardhi imekuwa nawiri, imekuwa kijani, imetoa mimea. Ile uhai ule umetokana kwa sababu ya nini? Maji mubarak allati nazala fi sama. Ndio akasema wa ahyayna bihi balda, yani ardhan maita. Ile kuwa ile ardhi kavu imekufa, haina uhai, hakumei chochote, imepasuka pasuka kwa ukame. Basi baada muda ukaiona imekuwa rutuba nzuri, baada ya siku mbili tatu ishatoa mimea manyasi.
Ukaiona kisha kijani, rabat an-nabat fi, na ikakua. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa hadha mathalun balighun ajib jiddan. Wallahi mfano huu sharti mtu koko dunge ndo hataelewa, lakini mwanadamu mwenye akili kidogo tu anafahamu vizuri mfano aliopiga Allah subhanahu wa ta'ala. Amekupiga mfano gani? Maji ya mvua, asema ameyateremsha, na ile maji ni mubarak, yakatoa miti ya mbegu mbegu, yakatoa matunda, yakatoa mitende, nyinyi wanadamu mule kama riziki, na ardhi ikawa iko hai. Yote hayo ardhi ilikuwa impasuka, kavu, kisha kanyesha mvua yakachomoza mimea kila aina. Mwisho asema Allah kadhalika, hivyo hivyo al-khuruj, ndio nyinyi mtatoka. Allah akbar. Hapa kuna faida mbili muhimu, masala mbili muhimu. Masala ya kwanza, shabbaha al-ba'tha ba'da al-maut bil-ard al-qahila ba'da nuzul al-matar. واضح؟ بالأرض القاحلة بعد نزول الماء عليه أو المطر عليه. Amefananisha sisi kuhuika kutoka makaburini kufufuliwa, ndivyo ardhi inayohuika ikipigwa na mvua, ika rabat wa ambatat kul shay. هذا المسألة الأولى، تشبيه بليغ جدا. شبه خروج البعث يعني النشور، خروج الإنسان من قبره مثل حياة الأرض بعد نزول المطر، الأرض الميتة مثل الأرض الميتة بعد نزول المطر. المسألة الثانية، ما هو وجه الشبه؟ ما هو وجه الشبه؟ التشبيه هنا يكمن في شيء، في شيء ماذا؟ تشبيه هنا أو وجه الشبه هنا ni kwamba لما أنتم كنتم شيئا يعني غير مذكور، فأحياكم الله وخلقكم من عدم، خلقكم من عدم. Kama ambavyo kwamba ardhi ilikuwa adam, haina mmea, akatia maji kwenye ile ardhi akapasua mimea min adam, ndivyo alivyomuumba mwanadamu kutokana na maji min adam, ndivyo alivyomuumba mwanadamu kutokana na maji min adam. Hadha huwa, liannaka lasta kunta mawjudan fakhalaqaka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya nyingine mfano wa hii يقول جل وعلا ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة، خاشعة يعني ذليلة ميتة، فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها، إن الذي أحياها alioihuisha hii ardhi baada ya kuwa imekufa imepasuka pasuka, akaihuisha kwa maji ile ardhi, innal ladhi ahyaha la muhyil mauta. Hivyo hivyo alivyohuisha ardhi ndivyo atakavyohuisha mwanadamu. Kwa hivyo hapa kuna sura mbili, tashbih mara mbili. Tashbih ya kwanza ni namna ya kufufuliwa. Vile ardhi ilivyofufuliwa ilipokuwa imekufa kwa mvua, ndivyo mwanadamu alivyofufuliwa alipokuwa amekufa. Faida ya pili au waji ya pili ya tashbih ni kwamba kilichotumika kufufua ardhi huku ndicho kitakachokutumika kufufua mwanadamu huku. Na nini? Maji. Ardhi ilipokuwa imekufa, Allah sema anzalna alaiha alma. وجاء في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم في آخر يعني عند قرب الساعة، يعني آخر علامات الساعة وقرب الساعة katika zile ahwal يوم القيامة، قال فينزل المطر 40 يوما، tashuka maji siku 40 ينزل المطر، fayambutuna kama yambutu albaql, watainuka watu makaburini kama mimea inavyotoka, manyasi inavyotoka. Kwa Kwa sababu kwenye kaburi mwanadamu anaoza mwili mzima, inabakia ajbu dhanab. Ile ajbu dhanab ndio mbegu ya kufufuliwa. Kama mbegu imetufukwa ardhi kaingizwa. Sasa kile kifupa chini ya mgongo chaitwa ajbu dhanab, hiki hakiozi. Wajaa fi alhadith anna biha turakkabu alkhalq, maumbile yako yatapandishwa kutoka hicho kifupa. Sasa imekuja kwenye hadithi kwamba itanyesha mvua, itafika kwenye kile kifupa kilicho kaburini. Maji yakifika wewe utainuka kama mmea unavotoka. Fayambutun, wakatumia kilima hicho, watamea makaburini mwao watoke kama mmea unavomea ukipata mvua, mbegu. Kwa hivyo sisi mbegu yetu ni ajbu dhanab. Kila mwanadamu akifa kaburini huliwa na ardhi, ardhi hula mwili, lakini haili kifupa kile kimoja kiko chini ya mgongo hafifu, subhanallah. Lakini hiki wale wadudu hawakili, chaitwa ajbu dhanab. Kwa sababu siku ya kufufuliwa ikifika, hicho kifupa ndo unaanzia hapo, unatokeza kama mmea, mbegu yako ile kwenye ardhi iko ni mbegu, kama mbegu ya mmea. Hii siku ya mwisho karibu na kiyama, ikishuka ile mvua, kiyama kisimama, yanzil al-matar, alafu inatoka, ikipiga ile inatoka, unatoka kaburini kama mmea unavopasuka baada ya kupata mvua. Kwa hivyo tashbihi ala makani. Kwa hivyo ina maana mvua ni uhai wa mmea na ni uhai wa mwanadamu. Na mvua hutumika kufufua ardhi baada ya kufa, na mvua ndio itatumika kutufufua sisi baada ya kufa. Itapiga kile kifupa, itamea kama mbegu na mte utatoka, alafu na wewe utachomoza kwenye kaburi yako. Fayambutuna kama yambutul baql, kama fi alhadith fi hamil as-sayl. Na ndio maana hii sura ikawa sura mzito, imetaja ahwal adhima. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yukthir hadhi sura fi khutb al-jum'a, yukthir لأجل هذا تذكير الناس، تنبيه الناس، ووعظ الناس. Kwa sababu ndani kumetaja khalq al-insan, kumetajwa na maad warujuu ila Allah, akhira, na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio akasema kadhalika al-khuruj, hivyo ndivyo mtakavyo kufufuliwa. Mtafufuliwa kama ardhi ilivyokufa inavyofufuliwa kwa kunyesha mvua, na nyinyi mtafufuliwa kutokana makaburini mwenu kwa mvua itakayokunyesha. Alafu ile ajibu dhanab itamea mwili wa mwanadamu na atoki, na watu watatoka mbio, sari'an, yawma yakhrujuna min al-ajdathi sira'an ka'annahum ila nusubin yufidun. Watatoka al-ajdath al-qubur, watu watatoka mbio ila ardhi al-mahshar, ila ardh al-mahshar lilhisab. Naam, takoma hapa kwenye aya ya 11. Sasa anataja qasas za baadhi ya qaum za mitume ambao walifanya inad, Allah kawaangamiza, qaumu Nuh, qaumu Lut, qaumu Thamud wa ghairi dhalik. Tutakuja kusoma fi الدرس القادم إن شاء الله تعالى. نكتفي بهذا القدر.